Okay, wanabunge oye! Wanabunge oye! Kwa majina naitwa Calvin Sokot, ile inajulikana sana ni bunge president. Nasalamia wanabunge huko nyuma. Asanteni sana. Mimi yale nataka kusema, mimi nashukuru viongozi ambayo wamesimama na baba. Leo hii sisi wanabunge mnafahamu, tupigie makofi kwa sababu sisi ndio tumefanya Nairobi hii imewaka na Kenya hii imewaka moto. Na mimi kitu nataka kusema, na naomba viongozi wa Azimio, sisi wanabunge ndio tulianza hii safari, lakini tukifikanga mkutano tunakaa kama mayatima. Tukifika mkutano tunakuwa na shida. Mimi naomba ya kwamba viongozi tusipigane sisi wenyewe, vita yetu ikuwe ni ya kwamba Raila Odinga akuwe State House. Hii vita ya sisi wenyewe, nani mrefu kuliko nani, nani mkubwa kuliko nani, mtu mkubwa kuliko mtu ni Raila Amolo Odinga, kutoka hapo ni Mwenyezi Mungu. Ni kweli si kweli? Mimi nasema saa hii bunge la wananchi, hata saa hii ukiingia Jeevanjee OCS amepaka hapo, magari inashinda huko, kwa sababu wanajua ya kwamba bunge la wananchi ndio wanashughulika na mambo ya mobilization. Lakini mimi naomba viongozi wa party, please msiwache Raila Odinga. Na mimi naambia baba, baba, tumechoka, hakuna plan B ingine. Plan B ni kutoa Ruto State House. Ni kweli si kweli? Na mimi naambia viongozi ambao walichaguliwa, my friend, huyu Raila Odinga msimuone hivi. Raila Odinga kitu cha kwa siasa ni kifo peke yake. Na akufi leo na akufi kesho. That's why nilisema ya kwamba kifo ambayo inaweza kuua Raila Odinga ama ugonjwa inaweza kugonjeza Raila Odinga, wa Kenya, Mungu atugawie hiyo ugonjwa nusu nusu kila mtu. Namaliza. Namaliza nikisema hivi. Namaliza nikisema hivi. Naambia viongozi ambao wamechaguliwa, wale wanaweka masharti na hao vijana wengine hawana kazi na nyinyi mko na kazi. Mimi nawaambia ni wakati si Raila Odinga ndiye anamobilize watu, ni wakati yenu mtoe watu. Wanabunge ria, wanabunge raha, na mkicheza watu watapotea 2022. Asante na Mungu awabariki.
Azimio. Haya, Mheshimiwa Abbas.
Haya, Azimio oye! Azimio oye! His Excellency Baba Raila Amolo Odinga, wana Azimio, assalamu alaikum. Yaani yangu ni kufuraha kwamba leo tuko mbele ya baba. Mnajua baba akiitana tunakuja wote, sio? Najua baba, mimi najua wakati ile mimi nilikuwa nataka kiti, ukasema tupatie Mheshimiwa Ematok, vile ulisema niko nyuma yake. Na mimi ni kusema kwamba sisi tuko nyuma yako na hawa wana ODM na wana Azimio. Vile Gaucho wamesema, hatusingoje baba awatolee kitu hawa. Ni sisi tunafaa wale tumechaguliwa. Kwa sababu hao vijana ndio jeshi ya baba. Kuna spika yuko hapa, spika yuko hapa. Hii spika alipata hii kiti kwa sababu ya Azimio. Yale yote amepata, lazima tutumikie vijana, sio? Yaani mimi nimeshukuru sana. Ile kitu baba atasema hapa, sisi tuko. Asanteni sana.
Haya, Tulo, Tulo, chap chap, Tulo, dakika moja, Tulo. Tulo, dakika moja, dakika moja, Tulo.
Haya, haya. Habari zenyu? Baba fire! Baba umwatch! Tulo mwatch! His Excellency, ukiniona hapa, mimi ndio kivuli ya hawa watu. Mimi ndio kijana ulipatia ticket na nikaenda nikachukua kiti. Kwa hivyo nataka niambie mafuso wa ODM, serikali ya ODM inasaidia vijana. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa OA. Leo hii.
Mimi ni MCA wa Capital City of Nairobi. Kwa hivyo wale watu ambao wanafuata chama, baba, mimi naomba tushikilie watu wetu mikono, tuwatoe chini. Kwa siasa ya taifa, baba, hakuna njia ingine. Tunataka tutoke, tuende Ikulu, tutoe huyo mwizi Ikulu. Na mimi nataka niseme namna hii, lazima tuingie town, tufunge na biashara. Hakuna biashara itaendelea hii Capital City of Nairobi. Ndio William Ruto aheshimu Raila Amolo Odinga, lazima tufunge biashara hii Nairobi. Baba, tulisikia ule mjinga anaitwa Gachagua anasema ati awachiwe Raila atadili na yeye. Mimi Gachagua nilishamlima nikamweka chini ya kitanda. Ule mtu wa githeri na mchele hawezi tishia baba. Sawa sawa. Baba, wani warawei, serikali ya Ruto waliingia kwa store wakaiba mpaka condom. Wakaiba mpaka condom. Alafu wanasema ati serikali waliwachiwa bila kitu. Kama wanaiba condom watasaidia wananchi namna gani? Kwa hivyo naambia Excellency Raila Amolo Odinga, tunataka tutoke nje, tuokoe taifa, tupeleke Kenya mbele, mambo iinuke. Asanteni na Mungu awabariki.
Tulo, tulo. Azimio. Haya, haya, nimetoka kwa vijana naendea sasa kwa chair ladies. Nipate chair lady ya Wiper hapa haraka haraka. Chair lady ya Wiper haraka haraka. Nusu dakika kila mtu. Naleta president kidogo tu, hiyo kidogo tu president. Chair lady nusu dakika chair lady.
Ukiitwa na baba,
Oye vijana oye. Tafadhali hapo. Brayo. Tafadhali. Hapo.
ukiitwa na baba, ukiitwa na baba, kama siyo sisi wenyewe. Baba, nimesema ni asante kwa huyo mkutano. Vile unavyotuona hapa, tunatembea na wewe, na mimi sianza kutembea na baba njana kutoka 07. Mimi ni mkaaji wa Kibra, na ninasema ya kwamba sisi tuko nyuma ya baba, na ile kazi baba atatuambia tufanye, tutafanya nini? Wamama mpo? Wamama mpo? Nipeni Wiper ya Kalonzo, Wiper, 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 Wiper. Asanteni sana. Tusilale, this is our time. Tuweke miguu yetu chini na tusilale. Mimi maandamano sijaenda saa hii, pia ngazi nimekula proper.
Haya, tear gas ni perfume. Tumezoea. Tunataka bomb. Tear gas ni perfume. Tunataka bomb. Haya, chair lady ya Jubilee. Njoo, chap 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 chap. Gedhani mbaya. Ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo. Chap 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 chap. Chap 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 chap. Nusu dakika chap chap.
Kilisha chairlady wangu, wamama oe, wamama e. Leo ni siku yetu na ni siku ya furaha. Chairlady wangu amekimbia kwa emergency, akasema mdogo afanye nini? Akuje. Nina furaha kabisa. Dagoretti North tuko gangari. Baba akisema si tunasema sisi Jubilee tumesema safari ni yetu na bado mapambano. Mbarikiwe sana.
Haya, youth leader wa Wiper anaambiwa na chairman, youth leader wa Wiper chap chap. Youth leader wa Wiper hayuko. Amefika.
Wana Wiper oye! Baba oye! Ni siku ya leo baba, tunashukuru sana kama wana Wiper. Tumesimama hapa, tumesimama na wewe mara tatu kama jamii ya Wakamba. So siku ya leo tuko safari pamoja na wewe mpaka tukomboe hii nchi, ama namna gani? So hakuna kurudi nini? Hakuna kurudi nyuma. Siku ya leo mimi ndio nina represent youth Nairobi. Mimi huu ndio chamani wangu, party leader wangu hayuko, Stephen Kalonzo Musyoka, na tunashukuru sana. Hakuna mtu ungusa Stephen Kalonzo Musyoka na Raila Amolo Odinga kwa online. Nikikuona hivi huwa tunapelekana vibaya sana. So tuko pamoja na tunaenda pamoja. Thank you so much and God bless you.
Haya,